Umuhimu au thamani ya uwepo ni jinsi vile wewe ulivyo na sivyo jinsi mwingine yeyote kingine chochote kilivyo, na sivyo jinsi Mungu wako, malaika wako, taifa lako, kijiji chako, mzazi wako, mume wako, mke wako na mwingine au kingine chochote kilivyo, ila jinsi ulivyo wewe hapo popote pale ulipo ndiyo iliyo umuhimu na thamani ya uwepo. Na huyu ni Andygunyu. Ninazungumza kuhusu uchumba sehemu ya 8. Ninapozungumza kuhusu uchumba, ninamaanisha umuhimu au upekee wa uwepo wako, upekee wa jinsi ulivyo, umuhimu wa jinsi ulivyo katika vyote vilivyopo. Kwa kuwa thamani ndiyo inayotawala, ule umuhimu wa jinsi ulivyo ndio unaotawala. Kwa kujua thamani au umuhimu wa jinsi ulivyo ndio mwanzo wa utawala ambao unafanya chochote kile, yoyote yule asichukue nafasi yako, ila kuitumikia nafasi yako. Kwa kuwa ni hatari sana kukubaliwa na chochote kinachokuvutia au kukikubali chochote kinachokuvutia, ikimaanisha kilicho na thamani, ukiwa bado haujaijua thamani ya uwepo wako katika hicho kilichokuvutia, katika hicho ulichokivutia. Na ndio maana uchumba ni muhimu sana kwa wewe kujua umuhimu, thamani ya jinsi ulivyo katika hicho kinachokuvutia, katika huyo unayemvutia, katika huyo aliyekukubalia, katika huyo uliyemkubalia, katika huyo mwenye thamani hiyo. Uijue thamani yako, thamani ya uwepo wako katika thamani hiyo unayoitazama, katika thamani hiyo inayokuvutia, katika thamani hiyo unayoivutia. Cha kwanza ni wewe kujua umuhimu au thamani ya jinsi ulivyo kwa hicho kinachokuvutia au unayemvutia, ili anapokuwa na wewe asichukue, asiifunike, asiipoteze thamani na umuhimu wa jinsi ulivyo. Kwani usipojua umuhimu na thamani ya jinsi ulivyo katika chochote, inafanya chochote utakachokuwa nacho kitaipoteza na kuifunika thamani au umuhimu wa jinsi ulivyo. Na kwa wewe kupotezwa umuhimu na thamani yako ya jinsi ulivyo kutokuonekana, wewe unakuwa hauna umuhimu, hauna tena thamani katika hicho ulicho nacho, katika hicho unachokivutia au ulichokivutia. Kwa kuwa ili uendelee kuwa na chochote kile kinachokuvutia, ili uendelee kukaa na yoyote yule anayekuvutia, ni lazima thamani yako au umuhimu wako uonekane. Umuhimu wa jinsi ulivyo uonekane. Hata mnapotazamwa, umuhimu wako unaonekana, pasipo kujalisha kile kinachokuvutia kiko vipi, yule uliyemvutia yuko vipi, lakini mnaposimama, umuhimu wako, thamani ya jinsi ulivyo ionekane. Na kwa jinsi hiyo ndiyo kinachokufanya, ndicho kinachofanya ukaendelea kukaa siku zote na kile kinachokuvutia na yule anayekuvutia. Mafanikio yakawa na wewe siku zote, utajiri, uponyaji, muujiza, wateja na kila kitu kinachokuvutia na kila kitu chenye thamani na kila kitu cha hitaji lako kikawa na wewe siku zote. Ni kwa wewe kujua umuhimu au thamani ya jinsi ulivyo.
Na sivyo ya jinsi alivyo. Kwa kuwa umuhimu au thamani ya uwepo ni jinsi vile wewe ulivyo na sivyo jinsi Mungu wako, baba yako, taifa lako, kijiji chako, chochote kile, yoyote yule alivyo, na kufanya ukaanza kutamani labda wewe uwe Mungu, labda wewe uwe mwanamume, labda wewe uwe mwanamke. Hasha! Kwa kuwa hayo yote yangekuwa ndiyo thamani au umuhimu wa uwepo, basi wewe usingekuwepo. Hayo yote yangekuwa ndiyo thamani au umuhimu wa uwepo, wewe usingekuwepo. Lakini wewe upo kwa kuwa ndiye uliye umuhimu au thamani ya uwepo wa chochote au yeyote. Jinsi ulivyo, pasipo kujalisha uko vipi, ila jinsi ulivyo ndiyo iliyo umuhimu au thamani ya uwepo, ikimaanisha ya kila kitu, kila mtu aliyopo katika kuonekana au kutokuonekana, aliyekuwepo, aliyopo au atakayekuwepo. Jinsi ulivyo ndio umuhimu au thamani ya uwepo. Kwa hiyo unajitahidi sana ili uwe Mungu alivyo, ndio uonekane na umuhimu au thamani katika uwepo. Unajitahidi sana ili uwe na fedha, ili uwe utajiri, ili uwe muujiza, ili uwe kingine au mwingine yoyote, ndio uonekane labda ni umuhimu au thamani ya uwepo. Lakini tambua, vyote hivyo ingekuwa ndio umuhimu au thamani ya uwepo, isingekuwa na maana ya wewe kuwepo kama jinsi vile ulivyo hapo. Ingekuwa hakuna maana wewe kuwepo jinsi vile ulivyo hapo.
Uwepo wako huu jinsi ulivyo hapo ndio iliyo maana au umuhimu wenyewe au thamani yenyewe ya uwepo. Ndio ulio umuhimu na thamani yenyewe ya uwepo wa chochote au yoyote. Ndio ulio umuhimu na thamani kwa Mungu wako, kwa taifa lako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa kijiji chako, kwa fedha, kwa chochote, kwa yoyote yule aliyopo, pasipo kujalisha anaonekana au haonekani, ni roho au ni mwili, aliyekuwepo au aliyopo au atakayekuwepo. Jinsi ulivyo hivyo sasa hivi ndio umuhimu na thamani yenyewe. Uwepo wako huu wa jinsi ulivyo hivyo ndio thamani yenyewe, si hadi uongezee kingine chochote, si hadi ujitahidi uwe kingine chochote, ila jinsi ulivyo hivyo ndiye uliye umuhimu au thamani ya uwepo. Ndio, si mwingine alivyo, si Mungu wako alivyo, si taifa lako lilivyo, si kabila lako lilivyo, si mume wako alivyo, si mke wako alivyo, si chochote kile, si yoyote yule alivyo, ila uwepo wako ulivyo ndio iliyo umuhimu au thamani yenyewe ya uwepo. Ndio ulio umuhimu, thamani yenyewe kwa Mungu wako, kwa mume wako, kwa taifa lako, kwa kijiji chako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa chochote kile, kwa yoyote yule aliyopo, katika kuonekana au katika kutokuonekana, aliyopita, aliyopo na ajaye. Jinsi ulivyo hivyo ndio thamani yenyewe. Kwa hiyo si hadi uzikopi jinsi Mungu alivyo ndio wewe uwe na thamani. Hayo ni ya Mungu. Si hadi uyafanye yale Mungu anayoyafanya, si hadi uyafanye yale mzazi anayoyafanya, kabila linavyofanya, taifa linalofanya, chochote kile yeyote yule anavyofanya au alivyo, ndiyo wewe uonekane ni thamani au umuhimu. Hasha, ila jinsi ulivyo hivyo, jinsi unavyofanya, jinsi unavyoonekana, uwepo wako ulivyo ndio thamani na umuhimu katika vyote vilivyopo, katika chochote kilichopo. Kwa hiyo leo hii ijue thamani yako na thamani au umuhimu wa uwepo Ni jinsi vile wewe ulivyo, ikimaanisha ni huo uwepo wako. Leo ijue thamani au umuhimu wa uwepo wa chochote kile au yoyote yule, na thamani hiyo ya uwepo, umuhimu wa uwepo ni huo uwepo wako. Thamani ya uwepo ni huo uwepo wako, jinsi ulivyo, ikimaanisha kwamba jinsi ulivyo hivyo ndio umuhimu au thamani yenyewe uliotakiwa kuijua. Ndio jinsi ulivyo hivyo, uwepo wako ulivyo hivyo hivyo, ndio umuhimu au thamani uliotakiwa kuijua. Na ndio thamani yako uliyoijua ni jinsi vile wewe ulivyo. Na kwa jinsi hiyo, kwa wewe kujua thamani na umuhimu wa huo uwepo wako katika kila kitu kilichopo, imekifanya kila kitu, kila mtu, kila kimoja, kila mmoja asiweze kumeza thamani yako, kuipoteza thamani yako, bali kuishi pamoja na thamani yako. Kila kimoja kuifurahia, kufurahia thamani au umuhimu wa jinsi ulivyo, na kufanya popote pale kila kimoja kuanza kukuonyesha, kila kimoja kuanza kuishi na thamani yako kwa ile thamani inayokuvutia kwako. Umepokea pumziko la uchumba wako, pumziko la thamani yako, pumziko la umuhimu wako, starehesho la jinsi ulivyo, starehesho la hitaji lako. Umepokea popote pale ulipo, umepokea uchumba wa pumziko lako, pumziko la uchumba wako, na siku zote kuketi na kukaa pamoja na wewe. Basi leo hii inaishia sehemu hii ya 8. Usikose sehemu zinazofuata ukitazama katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Andygunyu. Pia popote pale ninapokuwepo, usiache kufuatilia. Nimalizie na kusema hivi, na thamani au umuhimu wa uwepo wa chochote kile ni jinsi vile Wewe ulivyo na sivyo jinsi mwingine au chochote kile au yoyote yule alivyo, na mwisho ukatamani wewe kuwa huyo mwingine, ukatamani wewe kuwa hicho kingine, ukatamani kujifunza ili uwe huyo mwingine. Ingalikuwa haina maana kama huyo mwingine, hicho kingine, kuwa ndio thamani au umuhimu wa uwepo, ingelikuwa haina maana wewe kuwepo, ila wewe upo kwa kuwa wewe ndiye uliye thamani au umuhimu wa uwepo wa hata hicho unachotamani wewe kuwa. Popote pale umepokea pumziko la uchumba wako, umepokea uchumba wa pumziko lako na umekuwa